Cha kwanza kabisa kusema ni kutajia wasanii kutoka nje wa Marekani na wa Nigeria kwa sasa hivi ni uongo. Unajua wako wengi na unajua sisi tunawaleta, watakuja. Lakini ukianza kusema sasa hivi tena hapa inakuwa sio vizuri. Itakuwa lawama, mbona wanakuja mkoa gani? Mbona mkoa huu kapelekwa huu, mkoa jaja huu, italeta chuki. Lakini kama nilivyosema, kama ningefurahi pia katika tamasha ya Wasafi Festival akawepo na kakaangu Alikiba tukaimba pamoja. Inatengeneza mantiki nzuri. Inatengeneza mantiki ya kwamba sasa wasanii wamekuwa na hawako katika akili finyu kama ya mwanzo ya kuwaza kama watengeneze bifu, badala yake wanafanya kazi, wanatafuta riziki, wanaenda kusaidia familia. Na kwa pamoja wanashika mziki uende mbali. So nafikiri jukumu la viongozi, mimi hapa nimewambia viongozi, lakini pia kabla kuambia viongozi lazima pia uiweke na yeye mwenyewe kama yupo anasikiliza anatazama. Na mimi nataka natazama Wasafi TV sasa hivi na kusikiza Wasafi FM, basi ujumbe wangu kutoka umeupata, ili hata viongozi wanapomwambia alichukue katika positive way. Yeah. So ndio hivyo, na licha tu ya yeye nafikiri tutakuwa na wasanii mbalimbali kweli kweli. Na moja ya kitu ambacho sikudanganya, nakwambia kweli, wasanii nikiwapigia simu, wakipiga simu bwana Wasafi Festival, isemeni tu. Mimi fresh tu nitakuja. Tunamwambia tutaki Wasafi Fresh tu tutakuja. Wewe msanii unatakiwa uvae, unatakiwa ujiandae. Hatutaki kesho na kesho kutwa ukatutangaze. Yaani pale kila mtu apate kidogo hicho hicho cha mlangoni. Naam. Nilikuwa nazungumza na uongozi, tukasema pia hata kaka yetu Dudubaya muda mrefu watu hawajamuona kwenye show, kwenye stage. Sasa kawaambia kwamba tutafurahi sana kuwepo kwenye Wasafi Festival. Unajua sio tu kaka yetu Dudubaya, lakini kuna wasanii wengi tofauti tofauti ambao wana nafasi kubwa, lakini sometimes hawapewagi nafasi kwenye matamasha kwa sababu tu pengine hajatoa nyimbo mwaka huu. Lakini kuna watu wake ambao wanampenda. So fikiri wana organize Wasafi Festival, watazungumza na Dudubaya pia naye awepo katika tamasha. Tutafurahi, especially mimi nilikuwa namuonaga kipindi kitu kabla sijatoka, namuona anaimba, hamshangaa leo hii kupanda naye kwenye stage moja kwangu mimi itakuwa ni faraja, nitakuwa nimetimiza moja ya ndoto zangu na nitashukuru akiwepo. Wewe ni chafu.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.